Winga mpya wa Yanga Chico Ushindi ameangalia kikosi hicho akatamka kwamba tunabeba. Staa huyo aliyesajiliwa dirisha dogo akitokea TP Mazembe ya DR Congo leo jioni atacheza mechi yake ya kwanza jijini Arusha. Timu yake itacheza mechi ya kujifurahisha dhidi ya Mbuni FC. Staa huyo aliyesajiliwa dirisha dogo akitokea TP Mazembe ya DR Congo leo jioni atacheza mechi yake ya kwanza jijini Arusha, timu yake itakayocheza mechi ya kujifurahisha dhidi ya Mbuni FC. Chico amesema kwamba kwa jinsi alivyoona ushindani kwenye mechi dhidi ya Coastal Union na hali ilivyo kambini na mazoezini, ana uhakika Yanga itafanya vizuri msimu huu na ni aina ya timu zenye ushindani anaotaka yeye. Alisema kwa timu alizoona kwenye vyanzo mbalimbali mpaka sasa, anadhani Yanga ina nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa vile wana wachezaji wenye uwezo na hamu ya mafanikio. Na nukuu, ushindani ni mkubwa sana, sioni jinsi tunaweza kukosa ubingwa msimu huu. Sijaona timu zote, lakini kwa ninachokijua mpaka sasa naona nafasi yetu ni kubwa, aliongeza mchezaji huyo aliyekiri anategemea ushindani mkubwa wa namba ndani ya kikosi. Ushindani. Chico anakuwa ni winga wa saba ndani ya kikosi cha Nabi akipambana na Deus Kaseke, Dickson Ambundo, Dennis Nkane, Jesus Moloko, Farid Musa, Saidi Ntibazonkiza na Yacouba Songne. Kwenye idadi hiyo ya mawinga Nabi amekuwa akiwatumia mara kwa mara Moloko, Ntibazonkiza na Faride, hivyo ujio wa winga huyo kutoka Mazembe unatoa nafasi ya mchezaji mmoja kupungua kikosini. Yakuba yupo nje ya uwanja kwa muda sasa kutokana na kushambuliwa na jeraha la goti, na nafasi yake Nabi amekuwa akimpa Ntibazonkiza ambaye ameonekana kuwa vizuri akifunga mabao 4 hadi sasa katika ligi kuu na kutoa pasi za mabao kwa wenzake. Ntibazonkiza amekuwa tegemeo Yanga kwa mapigo ya mipira iliyokufa akifunga bao kwa free kick ya moja kwa moja na penalty, huku pia akipiga kona na adhabu ndogo zote, na kutokana na uwezo wake wa kuchezesha timu na kutengeneza nafasi ya kufunga, ni wazi nyota huyo wa Burundi ana uhakika wa namba kikosini. Farid hajafunga bao lakini amehusika katika mabao kadhaa muhimu ya Yanga msimu huu, likiwamo la ushindi wa ngao ya jamii dhidi ya Simba lililofungwa na Fiston Mayele Septemba 25, 2021 kwenye uwanja wa Mkapa, na la juzi alilomtegea Saido na kuwapa kujiamini Yanga wakashinda mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kwa ushindi huo Yanga walipewa shilingi milioni 70. Jesus Moloko amehusika moja kwa moja katika mabao 8 kwenye michuano yote akifunga mabao 4, ametoa asisti 2 na kusababisha penalti 2, hivyo ni kati ya watu muhimu zaidi katika ushambuliaji wa Yanga, huku akiwa mchapakazi anayesaidia sana ulinzi, kwani hushuka mara kwa mara wanaposhambuliwa. Yanga imemsajili star Biashara United Nkane ambaye alikuwa na mabao 2 katika timu yake ya zamani na ametua kwa kishindo Yanga akifunga bao 1 katika Kombe la Mapinduzi. Ujio wa Ushindi unaweza kuwatikisa zaidi ya Mbundo ambaye amerejea kutokea kuwa majeruhi na Kaseke ambaye msimu uliopita alitengeneza pacha ya kutisha na Yakuba, lakini msimu huu amekosa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ushindi alisema amekuja Yanga baada ya kuzungumza na kocha Nabi Mohamed ambaye alimweleza anachokitaka aje kufanya ambacho ni kuongeza kasi ya upatikanaji wa mabao. Na nukuu, naweza kufunga na kutengeneza mabao kwa wengine, naamini tukishirikiana mambo yatakuwa rahisi, alisema Ushindi. Wadau wafunguka. Winga wa zamani wa Yanga Edibily Lunyamila amesema usajili ni mapendekezo ya kocha, hivyo kuja kwa Ushindi huenda Nabi kuna kitu kakiona ndani yake ambacho hakuna mchezaji mwingine anacho. Na nukuu, Yanga imekosa mataji mara 4 mfululizo, inatengeneza kikosi cha ushindani, inahitaji wachezaji zaidi ya wawili ndani ya eneo moja ili akikosekana mmoja kusiwe na pengo linaloweza kuwaathiri, alisema na kuongeza kwamba ukiangalia Yanga ya sasa injini yao kubwa ni Khalid Aucho aliyeumia, uliona namna ilivyotetereka, hivyo kuja kwa huyo winga siwezi kumzungumzia moja kwa moja sababu sijamuona akicheza, tumpe muda.
Tutaona alichokiona Nabi kwake hadi akamleta katika eneo ambalo tayari lina wachezaji, alisema. Kiungo wa zamani wa Simba na Yanga Athumani Idi Chuji alisema ujio wa Ushindi usiwatishe wachezaji waliokuwepo, cha msingi ni kila mmoja kupambana kuhakikisha anapata nafasi. Alisema wingi wa mawinga ndani ya Yanga inamfanya na kocha Nabi kuwa na uchaguzi sahihi wa amtakaye.